Tumesharuhusu magari kutembea saa 11 yale ambayo yamewekewa vigezo na kukidhi vigezo hivyo. Kwanza, kigezo kimojawapo, dereva anaotembea kuanzia saa 11 asajiliwe rasmi ili tujue gari hili namba A linaendeshwa na dereva fulani na ameondoka muda huo. Lakini vile vile magari hayo ambayo yameanza muda huo yafungwe ving'amuzi, ambapo utaona magari yote sasa hivi ya abiria yanafungwa ving'amuzi. Lakini vile vile na tiketi mtandao ziwepo, ziwe na seat belt, na baada ya kukidhi vigezo hivyo wataenda kwenye mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini pale LATRA, watapewa certificate maalum, lakini vile vile kubadilishiwa timetable yao au ratiba ya kuanza safari. Lakini kimsingi tumeruhusu kuanza saa 11 alfajiri kwa vigezo ambavyo vitakuwa vimekamilika. Na tunaona sasa pale Ubungo mashindano ya kukimbiza magari yamepungua, magari ya Morogoro vile vile kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam na wenyewe wameshaanza, wale ambao wamekidhi vigezo. Tunashukuru. Na baadhi ya ruti nafikiri na wenzetu wa LATRA tutashirikiana, tukiridhika kwamba ruti hizi zianze saa 11 vile vile hatutakuwa na shida nayo. Kuna ruti za mbali, kwa mfano kutoka Mbezi, kituo cha Mbezi kwa Magufuli kwenda Bukoba, lakini vile vile na kuanzia kule Tabora kwenda Katavi, maeneo ambayo yana misitu minene, na yenyewe bado tunatafakari kwa kina, je, muda huo na idadi ya askari ambao tuko nao itatosha? Kama haitatosha bado tutajipanga upya, lakini lengo letu na serikali kwa ujumla ni kurahisisha usafiri wa watu waanze shughuli zao mapema zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wote wa magari nchi nzima wafike katika vituo vya polisi, watakaguliwa magari yao kuanzia leo, na baada ya ukaguzi watapewa stika maalum kuonyesha kwamba gari hilo limekaguliwa na ni zima. Na endapo gari ni bovu atashauriwa yale maeneo ambayo wakarekebishe, akarekebishe, itakuja kukaguliwa tena upya na baadaye atapata hiyo stika maalum.